Hatari umetushindia wewe Bwana.
Anaitwa Patrick Simon Luhwago, mtoto wa Simon. Kwa heshima na taadhima, naomba wapokee watu hawa, lakini pia utufungulie sherehe zetu kwa maombi. Karibu sana.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Haleluya! Bwana awabariki sana kwa kuifikia siku hii ya leo, na ninaomba mahali hapa tufurahi na tumwabudu Mungu kwa pamoja, na Mungu atutembelee kwa viwango visivyo vya kawaida, na mahali hapa Bwana ataonekana katika jina la Yesu aliye hai. Hebu inua mikono yako kwa Bwana. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya ili kuwepo kwenye mawazo na maandalizi kwa muda mrefu, lakini leo Bwana tumeifikia, ni kwa sababu Bwana uliikusudia, maana umenyamazisha misiba, umenyamazisha katika mitaa yetu, hatimaye umetupa afya njema. Kila mmoja yuko mahali hapa, tunakuinua Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu siku hii ya leo Bwana, katika taifa la Tanzania, kanisa zima limeifanya kuwa siku adhimu na siku maalum kwa ajili ya kusimama madhabahuni pa watumishi wako, na kanisa hili wamesimama kwa ajili ya siku ya leo ya ibada maalum. Ninaomba Bwana, mahali hapa ukatawale, mahali hapa ukafanye kuwa kituo chako katika siku ya leo. Baba, ninakusihi kila jambo litakalofanyika mahali hapa, e Bwana, likajae utukufu wako, likawe chini ya Roho wako. Tunajikabidhi mikononi mwako, watoto mpaka watu wazima.
Tunaomba roho yako ikatawale magonjwa wakaponywe, waliokosa amani wakapate amani ya kudumu. Tukitoka hapa Bwana, na nguvu isiyo ya kawaida ikaambatane na watu wako. Nenda pamoja nasi katika ibada hii kwa jina ya leo, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, natangaza sherehe zimefunguliwa. Wote tuseme amen. Amen.
E Bwana, wewe ni Mungu mkuu, unaogofya kama nini Baba. Sifa zako, uzuri wako hauelezeki. Wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu, unaabudiwa na malaika. Kiti chako cha enzi ni utukufu, utakatifu ni vazi lako. Mungu wetu, wewe Baba.
Ni nani aliye kama wewe Bwana, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa zako, mtenda maajabu, maajabu, maajabu. Ni nani aliye kama wewe Bwana, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa zako, mtenda maajabu, maajabu, maajabu.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele yote. Kwa haki yako Bwana uniponye wewe, nitegee sikio lako nisikie Baba. Kukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike milele. Kwa haki yako Bwana uniponye, unitegee sikio lako nisikie Baba, e Baba.
Ni nani aliye kama wewe Bwana, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa zako, mtenda maajabu, maajabu, maajabu. Ni nani aliye kama wewe Bwana, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa zako, mtenda maajabu, maajabu, maajabu.
Ni nani aliye kama wewe, Mungu
Ni wewe Bwana, ni wewe
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Umetushindia vita vyetu vyote Bwana, ni wewe.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Hatuna cha kukulipa, twajitoa mbele zako e Bwana.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Tumekona maishani mwetu Bwana, ni wewe.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Twakimbilia miguuni pako.
Uinuliwe Bwana Mungu wetu, upewe sifa Bwana Jehova, uliyetupa nguvu na uzima. Bwana wetu Yesu, ndiwe nguvu na uzima milele. Uinuliwe Bwana Mungu wetu, upewe sifa Bwana Jehova, uliyetupa nguvu na uzima. Bwana wetu Yesu, ndiwe nguvu na uzima milele.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, tena ni ngome yangu na uzima wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, tena ni ngome yangu na uzima wangu. Nimwogope nani? Nimuhofu nani? Nimwogope nani? Nimuhofu nani mimi? Nimwogope nani? Nimuhofu nani? Nimwogope nani? Nimuhofu nani mimi?
Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hakika hautaogopa. Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hakika hautaogopa.
Tunaye Bwana wa mabwana, mshindi wetu, Mwokozi wetu. Tunaye Bwana wa mabwana, mshindi wetu, Mwokozi wetu milele. Tunaye Bwana wa mabwana, mshindi wetu, Mwokozi wetu. Tunaye Bwana wa mabwana, mshindi wetu, Mwokozi wetu milele.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Vijana hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutang'ang'ana na wewe Bwana, hatutarudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutaambatana nawe Bwana daima.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Vijana hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutang'ang'ana na wewe Bwana, hatutarudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutaambatana nawe Bwana daima.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Vijana hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutang'ang'ana na wewe Bwana, hatutarudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutaambatana nawe Bwana daima.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Vijana hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutang'ang'ana na wewe Bwana, hatutarudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutaambatana nawe Bwana daima.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Mimi nilipokuwa nakataa kuwa mchungaji, nilikuwa napenda kuwa nashika hela, na nikafanya mkakati wa kuwa mfanya biashara, peleka mazao Kariakoo, ili nikipata pesa zingine niwe najengea makanisa na zingine niwe nawategemeza wachungaji. Na kwa kuwa kule nilikookokea kwa mara ya kwanza, mimi nimeokokea Njombe mjini pale kwa Mzee Danda stendi hapo kuna kanisa, siku ziko Askofu Nyagao pale. Toka nimeokoka mwaka 81 na maliza form 4 mwaka 83, mchungaji wangu Danda alikuwa na kiatu kimoja cha brown, nilimkuta nacho na nilimaliza form 4 nacho, sikuwahi kuona kuna siku nibadilisha. Ndio nikaenda Tanga. Lakini nini kilinisukuma kuwa na mzigo sana wa kufanya biashara nipate pesa, niwe najenga makanisa na niwe ninategemeza wachungaji, kwa sababu nilimuona mchungaji wangu miaka 4 yote ana kiatu kimoja. Kwa hiyo mimi nikagundua wachungaji ni watu wa shida shida, watu wa tabu, kula kwao ni kwa shida, kuvaa kwao ni kwa shida. Mungu aliponiita nikamwambia nisamehe, sitakubali, ila anibariki kwenye biashara, niwategemeze wachungaji na nijenge makanisa, kitu ambacho mwisho wa siku ilishindikana.
Wengine niliwaambia ni mwaga lori la kabichi tani 7 kwa milioni pale karibu na daraja lile kuu linalotenganisha mkoa wa Dodoma na Iringa. Kuna mti mmoja hapo karibu na msikiti mkubwa una kivuli, nikamwaga pale, nikanyosha mikono. Maelezo yangu ni marefu kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ninachokifanya ninyi na mimi ndicho nilichotaka niwe ninafanya. Sina hakika kama ningefanya kwa ukubwa na kwa ubora huu ambao ninyi mnafanya, lakini hicho ndicho ninachotaka nikifanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mantiki nataka nitoe shukrani za pekee sana kwa yale yote mliyoyafanya kwa ajili yangu, sio leo tu na familia yangu, lakini tangia muda wote nimekuwepo Makambako miaka karibu 23 yote imepita, na kufanya kitu kama hiki miaka yote, kwa sababu mimi kama kawaida yangu sikuwa ninataka siku kama hii iwe inafanyika, na niligoma miaka mingi nikiwa na mzee Mogo, nilikuwa nagomea kwa sababu moyo wangu mimi tangu mwanzo ulikuwa napenda zaidi kusaidia wachungaji na kujenga makanisa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa yale yote ambayo nimefanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya nyumba yangu. Shukuru sana wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, mashemasi na washirika wote kwa ujumla, bila kusahau viongozi wa idara. Asanteni sana kwa sadaka zenu nzuri zenye harufu ya manukato, ikiwa ni pamoja na maombi yenu. Shukuru sana kwa kutuombea. Kazi hii kweli ni ngumu, ndio maana mimi nilikuwa napiga chenga, nataka ile yenyewe wenzangu ni rahisi, hii ya huko niliona ngumu, yalinishinda. Kazi hii kweli ni ngumu, mtu asikudanganye, sio nyepesi, sio rahisi. Lakini nikisema hivyo sikutishi. Wewe kama Mungu anakuita, Bwana itika, usisubiri ushughulikiwe kama mimi nilivyoshughulikiwa. Pamoja na hayo, itika kama Mungu anakuita. Lakini kweli kazi hii ni nzito, sio nyepesi na sio rahisi. Lakini jambo la pili, nishukuru sana kwa maono ambayo wazee wakishirikiana wachungaji wasaidizi na viongozi wa idara, kitu ambacho nimekiongezea kwenye wiki hii na kwenye sherehe hizi, lile jambo la kula pamoja. Mbarikiwe sana kwa maono hayo. Waibrania sura ya 13 mstari wa 16, Biblia inasema, lakini msisahau kutenda mema pamoja na kushirikiana, maana hizi ndizo sadaka zinazompendeza sana Mungu. Kwa hiyo mbarikiwe kwa kuongeza hilo la kula pamoja na kunywa pamoja. Kula pamoja, kuwa na ushirika ni sadaka moja kati ya sadaka zinazompendeza sana Mungu. Nyewe mnanifahamu, ni mtu wa kazi, mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa maono hayo ya kula na kunywa pamoja. Umetimiza maandiko Waibrania 13:16, na ninaomba muendelee kufanya hivyo na kuzidi. Ni jambo jema linampendeza Mungu. Hata kanisa la kwanza ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona walikuwa wanakula na walikuwa wanakunywa pamoja. Mambo haya yamekuja kupotea tu hapo baadaye, lakini once per year sio kitu kibaya. Mara moja kwa mwaka nimefanya kitu kizuri sana, naomba mjipigie makofi. Mungu awabariki sana. Nasema Mungu awabariki, mseme amina. Wengine na mmoja nilikabili kabisa wakati fulani, mchungaji, unahangaikia nini? Una shida gani mpaka unalima nasikia unafuga na mambo chungu mzima? Mimi nimekuwa affected na huduma ya Mtume Paulo. Huduma ya Mtume Paulo ndio imeniaffect mimi.
Imeniathiri lakini athari chanya. Alikuwa na makanisa dunia yote ya wakati wake, Asia yote, Kolosai, Filipi, Korinto, Rumi, Listra, Derbe, si wapi wapi, yale yote yeye ndio mchungaji. Lakini Biblia ukisoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya 20 utaona anasema sikumlemea mtu, na anasema hakutamani fedha ya mtu. Na kwa nini hakuweza kumlemea mtu na kutamani fedha ya mtu? Yeye pia anasema kwa mikono yangu hii ilikuwa ninafanya kazi, na kazi alikuwa anafanya Mtume Paulo ilikuwa ni ya kusuka mahema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi uchungaji wangu umeathirika positively, lakini chanya na huduma ya Mtume Paulo. Kote mimi nilikotumika, nimetumika kanisa la kwanza miaka 10 kule Dabaga, nilikuwa ninalima na fuga. Nimekaa Iringa pale miaka 8, nilikuwa nalima na fuga. Nikiwa Iringa nilikuwa nalima Ilula na pia lakini nilikuwa nalima Dabaga. Nimehamia na Makambako pia ninalima. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa hiyo ninafanya kazi sio kwa sababu kanisa hamnitunzi, nafanya kazi kwa sababu sitaki niwalemee. Asanteni kwa kunitunza, asanteni kwa kunihudumia, lakini mkiona ninagawa muda wangu msipate shida, sitaki niwalemee. Semeni amina. Wangapi wamenielewa? Punge mkono hivi. Sasa kama ulisali kwingine ukaona kuna mchungaji, kuna mchango wa kununua gari ya mchungaji, hapo umesali umeona hakuna mchango huo, ni kwa sababu mimi sitaki kuwalemea. Kama ulisali kanisa lingine kabla hujaja Makambako ukaona kuna mchango wa kujenga nyumba ya mchungaji, hapa usikii miaka yote, ni kwa sababu staili yangu mimi sitaki niwalemee watu nao wachunga. Hiyo ni staili ya kwangu mimi. Kama ulienda kwingine kuona mchungaji huwa halimi, huwa hafugi, ukadhani ni wa kiroho sana, hapana, ni staili yake ni yeye. Ila staili yangu mimi ni ya Mtume Paulo, unachunga, unahudumia, unalima, unafuga. Hiyo ni staili ya mimi. Na ukiniona sio kiroho, basi na Paulo hakuwa kiroho, na nyaraka zake usisome. Jamani, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana pia wale ambao wamekuwa wakitoa sadaka zao kuniunga mkono kwenye zile shughuli ambazo mimi nazifanya, na ninamwiga Mtume Paulo. Kwa hiyo kama ubarikiwi sana kusikia mchungaji sio ameenda shambani ama mchungaji yuko kwenye zizi saizi anadunga nguruwe sindano za minyoo, za vitamins, za iron, usikafikiri na matatizo. Mimi mwenzako ni Pauline style inaitwa hiyo ya namna ya kufanya huduma ili nisiwalemee wale ninaowachunga. Mungu awabariki. Kama nilivyosema, tumepokea sadaka zenu kwa mikono miwili, na kwa kweli sadaka yenu ni njema, ina harufu nzuri ya manukato. Nashukuru pia kwa sadaka ya maombi, lakini nashukuru kwa maono ya kula pamoja na kunywa pamoja. Umetimiza maandiko, mimi nimebarikiwa sana. Kama kila mtu angepita hapa, nipe mkono, nipe bahasha na mtu wangu pale, alafu kwa kweli mnataweka nimeenda nyumbani njaa, mimi nimejisikia vizuri kabisa. Mchungaji msaidizi na wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Naomba nirudishe maiki kwako.
Jamani, tupige Yesu makofi kabisa ya shukrani. Salamu kutoka kwa mchungaji.